وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, hal yajuzu albay'u naqdan bi'asharati alaf wa bitaqsiti bi15,000? Anwani ya khutba yetu ya leo, kama ambavyo nilivyopata kuahidi takriban Ijumaa mbili au tatu zilizopita juu ya mimbari hii tukufu kabisa, na kwa ruhusa ya shekhe wetu Allah amhifadhi. Anwani ya khutba yetu inasema, je, yafaa kuuza cash shilingi 10,000 na kuuza kwa installment kwa shilingi 15,000? Je, yafaa kuuza cash shilingi 10,000? Na je, yafaa kuuza kwa kupewa pesa zako kidogo kidogo, kwa kupewa pesa zako kwa awamu kadhaa? Je, hili linafaa au halifai? Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, i'lamu ilman yaqinan anna almas'alata mas'alatun khilafiyatun baina ulamai al-umma. Kwanza kabisa ninachotaka nyote mukifahamu ya kuwa maulama wa Kiislamu, wanawachuoni wa Kiislamu, maimam wa Kiislamu wameikhtilafiana katika masala haya, na kauli kuu zilizokuja ni kauli mbili. Hili min babi amanati ilmi, nataka kila mmoja wetu alifahamu kwa 100%. Masala ya kuuza cash kwa Kwa kiwango hiki na kwa kuuza kwa kupewa kidogo kidogo kwa awamu kadhaa, maulama na maimamu wa Kiislamu wameikhtilafiana juu ya ziada inayopatikana katika installment, na maulama wa Kiislamu wamekubaliana ya kuwa yafaa kuuza bidhaa yako kwa cash na yafaa kuuza bidhaa yako kwa kupewa malipo baadaye. Walichokuja kuikhtilafiana, ikiwa utaamua kumuuzia mteja wako bidhaa yako ili aje akulipe kwa malipo ya baadaye, ili aje akulipe kwa kidogo kidogo, je, unapaswa kuweka ziada au haupaswi kuweka ziada? Kwa hiyo mahallul khilaf point, pahala ambapo maulama wameikhtilafiana juu yake ni ile ziada ambayo mtu ataamua kuiweka pindi atakapouza bidhaa yake kwa kupewa malipo yake baadaye. Kauli kuu zilizokuja ni mbili, ndugu zangu. Fadhahaba qillatun min alulamai ila tahrimihi, kundi dogo, naam, kundi dogo wachache katika maulama, msimamo wao kama unaamua kuuza kwa kupewa pesa zako kidogo kidogo na kwa awamu na kwa muda fulani, kundi dogo limesema hupaswi kuongeza ziada, na ziada utakayoiongeza itahesabiwa kuwa ni riba. Wadhahaba aktharu alulama ila jawazihi, na kundi kubwa katika maulama hili wamelikubali ya kwamba mfanyabiashara anaweza kuuza cash kwa shilingi 10,000 na anaweza kuuza kwa kupewa malipo kidogo kidogo na kwa muda maalum, akaweka ziada. Hii ziada kundi kubwa katika maulama wamelikubali na wamesema wa hadha min albay'i wa laysa min arriba, wakasema mtindo huu wala si riba hata kidogo, bali mtindo huu ni katika bei au katika biashara. Hoja zao, hoja za wanawachuoni ambao ndio asilimia kubwa walioafiki ya kuwa mfanyabiashara anaweza kuuza bidhaa yake cash shilingi 10,000 na kwa kuletewa malipo baadaye kwa shilingi 20,000, 30,000, vyovyote atakavyokubaliana na mteja wake. Wanawachuoni walioafiki wana hoja mbalimbali na wao ndio walio wengi kabisa. Hoja yao ya kwanza wanasema inna hadha laysa qardan innama bay'an au innama bay'un. Kwanza lazima tufahamu, wanasema kilichofanyika hapa si kukopeshwa bali kuuziwa. Baadhi yetu huwa tunaita muamala huu ni mkopo. Utasikia mtu akisema cash shilingi 10,000 na kwa mkopo shilingi 15,000. Kauli ya mkopo wanawachuoni wanaikataa. Wanasema mkopo ni mtu kupewa kitu fulani kisha akakirejesha. Lakini hapa wewe umenunua bidhaa ukaimiliki mkononi, wala hutarajii kuirejesha ile bidhaa, bali makubaliano yako wewe na muuzaji ni kwamba umlipe thamani yake, umlipe haki yake kidogo kidogo. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema mtindo huu kuwa ni halali kwa sababu kinachofanyika hapa ni biashara, Na wala sio mkopo. Hapa nataka Waislamu tuelewane sana. Mkopo unakwenda kwa mtu, nikopeshe shilingi 100,000, kisha ukairejesha 100,000. Huu ni mkopo. Na ukirejesha 100,000 na ziada, tayari hii imekwisha kuwa riba. Kwa hivyo mfanyabiashara anaweza akauza bidhaa yake kwa mtindo wa aina mbili, kwa namna ya aina mbili, akauza cash au akauza kwa kupewa malipo yake kwa muda maalum. Sasa wanawachuoni ambao ndio kundi kubwa, wao wanaunga mkono hoja hii ya mfanyabiashara kuruhusiwa kuuza bidhaa yake kwa installments, kwa kupewa haki yake kidogo kidogo, na akaweka ziada katika thamani, na wakasema ziada hii siyo riba, kwa sababu kilichofanyika hapa ni biashara na wala siyo kukopeshana. Hii ndiyo kauli kubwa au hoja kubwa ya wanawachuoni. Kisha wakasema wariba laisa bai'an, riba siku zote siyo biashara, wa innama huwa qardun biziyada, na riba ni mtu kukopeshwa kitu kisha akatakiwa kurejesha kwa ziada. Hii ndugu zangu, au huu ndo msimamo wa wanawachuoni wengi kabisa, msimamo unaosema ya kuwa yafaa mfanyabiashara akauza cash kwa kiasi fulani, akauza zaidi ya kiasi hicho endapo atalipwa malipo yake kwa kidogo kidogo. Njoo sasa usikilize madhehebu manne ya Kiislamu ambao ni madhehebu ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Ukienda katika kitabu kinachoitwa Badai'u Sanai' fi Tartibi Shara'i', juzuu ya 5 ukurasa 187 cha mwanawachuoni Alauddin Abu Bakar ibn Mas'ud ibn Ahmad al-Kasani al-Hanafi. Huyu ni mwanawachuoni wa Kihanafi. Katika kitabu hichi yeye anathibitisha na kuunga mkono mfanyabiashara endapo atauza bidhaa yake kwa kupewa pesa zake kwa awamu, anaweza kuweka ziada na ziada ile si riba. Hii ni ittifaq ya al-aimma al-arba'a au al-madhahib al-arba'a, madhehebu manne ya Kiislamu wanakubaliana katika hilo. Madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, kitabu ndo hicho Badai'u Sanai' fi Tartibi Shara'i', juzuu ya 5 kurasa 187. Ukienda katika Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, juzuu ya 2 ukurasa 108, kitabu cha mwana wa chuoni Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Rushd Al-Andalusi Al-Maliki, naye anaonyesha msimamo wa madhhabu yao ya kwamba unaweza kuuza cash kwa kiasi hichi na ukauza kwa kupewa malipo yako kwa kiasi zaidi. Kwa haraka haraka, madhehebu ya Imam Shafi'i, nenda katazame kitabu cha al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali Al-Shafi'i, kitabu chake kinachoitwa Al-Wajiz fi fiqhi madhhab al-Imam Al-Shafi'i, Al-Wajiz fi fiqhi madhhab al-Imam Al-Shafi'i, juzuu ya kwanza ukurasa 85. Na katika madhhab ya Al-Hanabila, katika fatawa ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fatawa mujallad 29 ukurasa 499, madhehebu manne ya Kiislamu yanaunga mkono ya kuwa mfanyabiashara wa Kiislamu anaweza akauza cash na anaweza akauza bitaqsit, kwa kulipwa malipo baadaye, na pia anaweza kuweka ziada katika malipo ya baadaye. Hii ndugu zangu ni ittifaq ya almadhahib al-arba'a au aljumhur, jumhur ya wanawachuoni Wa Kiislamu. Miongoni mwa dalili walizotumia ni kauli ya Allah pale aliposema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, na Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Na wakasema hii si riba, riba ni mkopo. Na wewe mfanya biashara unapouza, epuka kumwambia mteja wako cash ninakuuzia kiasi fulani na kwa mkopo nitakuuzia kiasi fulani. Neno la mkopo lifute kabisa. Hapa hakuna mkopo lughatan wa istilaha, kilugha na kisheria hakuna mkopo. Mkopo ni kile ambacho unakikopesha kisha utarejeshewa. Wewe leo umemuuzia mteja wako zile siti cover za gari, unategemea iko siku atakurejeshea? Ashazifunga kwenye gari lake, makubaliano ni kwamba atakuja kukupatia pesa zako kidogo kidogo na kwa masharti maalum. Ndugu zangu Waislamu, wanawachuoni ambao ndio jumhur waliokubali aina hii ya mauzo, wao wanategemea hadithi nyingine ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Bibi Aisha aliyoipokea Imam al-Bukhari kwa nambari 2068 na akaipokea Imam Muslim kwa nambari 1603, ya kwamba Bibi Aisha anasimulia, Bibi Aisha anahadithia, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ishtara ta'aman min yahudiyyin ila ajalin, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kununua chakula na si kukopa. Ninaendelea kusisitiza, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kununua chakula kutoka kwa Myahudi kwa makubaliano ya kumlipa malipo baadaye. Warahanahu dir'an min hadid, kisha mtume akamwachia kama dhamana au rehani kama wanavyosema, ngao ya chuma, kwamba baki na ngao yangu hii ya chuma, nimenunua chakula hichi kwako, nitakuja kukulipa kwa makubaliano waliokubaliana. Hii wanasema wanawachuoni, hadha in dalla ala shay'in inma yadullu ala jawazi albay'i ma'a ta'jili thaman. Hii ikijulisha kitu inatujulisha ya kuwa unaweza ukamuuzia mtu bidhaa kisha mkakubaliana akakucheleweshea malipo. Pia wanawachuoni wameitegemea hadithi ya Bibi Aisha huyo huyo aliyoipokea Imam al-Bukhari kwa nambari 2168, hadithi ya Barira. Bibi Aisha anasema anna Barira jaatni, Barira alimjia Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, faqalat laha, akamwambia Bibi Aisha ya kuwa katabtu ahli ala tis'i awaqin fi kulli amin waqiya. Mama huyu aliposilimu akawa ni mtumwa, akawa ni mjakazi, anamilikiwa akiwa chini ya yule anayemmiliki. Aliingia mkataba na yeye, akaingia makubaliano na yeye ya kuwa amwache huru. Yule anayemmiliki akamtaka amlipe dirham 40, ajigomboe kwa dirham 40. Tis'i awaq ni dirham 40 kama walivyosema baadhi ya wanawachuoni. Makubaliano yakawa hivi, fi kulli amin waqiya, kila mwaka akawa analipa waqiya moja au dirham moja. Kwa hivyo aliingia mkataba na wale wanaomiliki ya kuwa anataka kujigomboa, hataki tena kuwa mtumwa, anataka kujiunga na safu ya Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, na wakakubaliana ya kuwa jigomboe kwa waqiya 9 awaq, kwa waqiya 9 bimaana dirham 40, kwa makubaliano ya kuwa kila mwaka atalipa dirham moja. Alifanya hivyo na akawa anatumikia makubaliano hayo mpaka pale alipomaliza akawa ni mwenye kuachana nao. Ndugu zangu Waislamu, ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, msimamo huu pia ya kuuza kwa kesh kiasi fulani na kuuza kwa malipo baadaye, kwa malipo kidogo kidogo, kwa malipo kwa muda maalum na makubaliano maalum, huu ni msimamo wa Majma' al-Fiqh al-Islami ad-Dawli au ad-Duwali al-Mu'tamar as-Sadis, jopo la wanawachuoni wa Kiislamu duniani, kamati ya fatwa ya wanawachuoni wa Kiislamu duniani waliketi kikao cha sita katika mji wa Jidda, ilikuwa ni Shaaban 17 mpaka 23 mnamo mwaka 1410 sanjari kabisa na March 14 hadi 20 mwaka 1990. Jopo la wanawachuoni wa Kiislamu duniani katika nchi za Kiislamu waliweza kuketi na wakaweza kulipitia au kuyapitia masala hayo, kisha wakatoka na qarar, kisha wakatoka na maazimio, kisha wakatoka na makubaliano. Yapi yalikuwa maazimio yao na yapi yalikuwa makubaliano yao na yapi yalikuwa qarar zao? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا ورسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena ninarudi tena kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namuomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni muweza juu ya kila kitu. Majma'ul Fiqh al-Islami ilipoweza kuketi, jopo hili walipoweza kuketi kwa tarehe na kwa mwezi na kwa mwaka kama nilivyotangulia kusema, hivi ndivyo walivyotoka na haya ndiyo yalikuwa maazimio yao. Wanasema ya kuwa yajuzu ziyadatu fi thamani almuajjali an thamani alhal, yajuzu aziyadatu fi thamani almuajjali an thamani alhal, yafaa kabisa kuzidisha thamani ya bidhaa pindi Unapouza kwa kupewa malipo yako kidogo kidogo, tofauti na utakapouza cash. Maneno yamenyoka kabisa ya hawa wanawachuoni wa Kiislamu. Kisha wakasema kama yajuzu dhikru thamani almabi'i naqdan wa thamanihi bil aqsati limudadin ma'lumatin wala yasihhu albay'u illa idha jazama al'aqidani bin-naqdi au at-ta'jil. Maneno haya yanasema kama ifuatavyo: inafaa mtu kuzidisha thamani ya bidhaa yake pindi atakapomuuzia mtu kwa kumpa pesa zake, malipo yake kwa kidogo kidogo, kwa muda maalum, kwamba nataka ninunue, nitakulipa baada ya miezi mitatu. Ikiwa atauza kwa mtindo huo, yafaa akazidisha thamani ya ile bidhaa tofauti na angeliuza cash pengine kwa thamani iliyo ndogo zaidi. Hivi ndivyo wanavyosema au linavyosema jopo hili. Wakasema kama ambavyo inavyofaa ukataja thamani ya bidhaa kwa cash kiasi fulani na thamani ya kuuza kwa ISTALLMENT kwa kiasi fulani kwa muda maalum na kwa makubaliano maalum. Hivi ndivyo wanavyosema, ijapo wapo baadhi ya maulama waliopinga sentensi hii, lakini jopo hili limekubaliana na limesema hivyo, na mwenye kuhitaji akatafute karari hiyo ya mwaka huo ambao nimetangulia kuutaja. Kisha wakasema kitu kimoja tukizingatie sana, haifai kuuziana mpaka pale watakapoketi baina ya muuzaji na mnunuzi, na wakakubaliana ya kuwa mnunuzi anaomba, naomba uniuzie kitu hichi, nitakuletea malipo yake baada ya miezi 6. Wanasema, jopo linasema lazima wakubaliane, lazima wafunge mazungumzo. Wakiachana bila kufunga mazungumzo, hii itakuwa ni aina katika aina za riba. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na muda, nataka sasa nikupeni masharti ambayo wanawachuoni wa Kiislamu waliweza kuyataja katika suala zima la kuuza cash kiasi fulani na kuuza kwa malipo baadaye kiasi kingine. Wanawachuoni masala haya wameyawekea masharti, na nataka wafanyabiashara wa Kiislamu wasikilize masharti hayo. Sharti la kwanza, wanasema wanawachuoni, an takuna as-sil'atu al-mubaa mulkan lilbai'. Sharti la kwanza, bidhaa inayotakiwa kuuzwa iwe inamilikiwa na muuzaji. Uza ulichonacho mkononi. Na wafanyabiashara wengi hawafanyi hivyo. Anaweza kaja mtu kwake akamwambia una kitu fulani, anasema ndio ninacho, kipo store, nipe dakika 30. Kumbe anakwenda mtaa wa pili kwenye duka ya mwenzake, anachukua ile bidhaa kwa bei ndogo kidogo, kisha anakuja anamuuzia yule mnunuzi kwa kumuumiza. Wanawachuoni wa Kiislamu, hasa Sheikh Al-Allama Al-Usuli Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah, alipoulizwa kuhusu masala haya anasema hivi: hii inaweza kufaa au inaweza isifae. Wakati gani inaweza isifae? Anasema pale awatakapokubaliana mnunuzi na muuzaji ya kuwa nitakuuzia hichi unachokitaka kiasi fulani, ipitie saa 10 jioni. Anasema hapa inafaa, na kauli yake ninayo. Lakini ukimwambia ipo store, Hamjafunga mazungumzo, hamjakubaliana, ninakwenda kukuchukulia. Anasema hii ni hila, na hila hii haifai na ni haramu. Na jopo kubwa katika wanawachuoni hili wamelikataa kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema la tabi' ma laysa indak, usiuze usicho nacho, usiuze kifaa ambacho hunacho. Kwa sharti la kwanza cha wewe kuruhusiwa kumuuzia mteja wako bidhaa kwa kesh au kwa malipo baadaye, sharti lazima ile bidhaa uwe unaimiliki, kwani kuuza usichokimiliki haifai na ni haramu. Sharti la pili, an yakuna albay'u biajalin ma'lum wa biqimatin ma'luma. Pale unapokubaliana na mteja wako ya kuwa niuzie kitu fulani kwa malipo baadaye, kwa malipo ya awamu, kwa baada ya miezi kadhaa, sharti la pili linasema lazima kwanza mkubaliane kima, ikiwa wataka nikuuzie kisha unilipe baada ya miezi 6, basi nitakuuzia kiasi fulani. Kwanza mkubaliane, kisha muwekeane muda maalum, kwamba bwana ni baada ya mwezi mmoja mpaka tarehe fulani. Muda usipojulikana haifai kuuza kwa mtindo huo. Kwa hiyo kwanza kabisa uza unachokimiliki. Pili, unapomuuzia mtu unampa mali kisha akulipe pesa baadaye, mkubaliane kwa kumuuzia kwa kiwango fulani A. B, mkubaliane kwa muda maalum. Na C, hupaswi kuingiza au kuingilia mlango wowote wa riba kupitia katika fursa hiyo. Yaani usije ukamwambia muda ukifika ukashindwa kunilipa, itabidi dau ipande, itabidi pesa ziada nitakuwekea, automatically utakuwa umeingia ndani ya riba. Miongoni mwa masharti ya kusihi aina hii ya biashara, alla yakuna bai'u taqsiti dhari'atan ila riba, kuuza kwako kwa kupewa malipo kidogo kidogo kwa awamu. Kule kwetu Temeke wanaita amka lala uamke, kitu kama hicho, au amka ulale. Ikiwa mtakubaliana hivyo, hakikisha muepuke chochote kitakachopelekea aina katika aina za riba. Nini maana yake? Maana yake anasema mwanawachuoni katika wanawachuoni wa Kiislamu, hupaswi kila biashara uuze kwa mtindo huo. Kwa mfano, jopo kubwa la wanawachuoni wanakataza kuuza dhahabu kwa mtindo huu. Masonara wasikilize vizuri, kwamba sina pesa, nimeipenda hii cheni kwa ajili ya mke wangu, pesa nitakuletea baada ya miezi 6. Wanawachuoni wanasema dhahabu na fedha ni katika vitu vilivyokatazwa kuuzwa kwa mtindo huo, bali Bwana Mtume anasema kwamba yadan biyadin, muuziane kesh hapo kwa hapo. Hii ni kauli ya jopo kubwa kabisa katika wanawachuoni wa tukufu wa Kiislamu. Sharti lingine, lazima mfunge mazungumzo na lazima mkubaliane ya kuwa tamma albay'u, biashara imepita, madama umekuja ili nikuuzie kwa malipo ya baadaye, basi nitakuuzia shilingi 20,000. Yani cash dukani naiuza 15,000, lakini umekuja unataka kununua kutoka kwangu na kukabidhi bidhaa yangu, basi malipo yake yatakuwa 20,000. Ziada hapa inayopatikana, wanawachuoni wanasema hiyo sio riba, kwa sababu hii ni biashara na kwa sababu huu si mkopo. Laiti ingelikuwa ni mkopo, kila mkopo ambao una ziada ndani yake inahesabiwa kuwa ni riba. Waislamu, namalizia ninasema Wanawachuoni wanasema ukiuza kwa kupewa malipo baadaye, muuzaji atafaidika kwa kupata ziada ya thamani na mnunuzi anafaidika kwa kupata bidhaa on time, lakini pia amepewa muhula wa kulipa. Kwa hiyo hivi vitu visituchanganye, wanawachuoni wameyaweka wazi kabisa. Narudia nasema tena, masala haya yana ikhtilafu baina ya maulama. Kundi dogo limekataa likasema ziada ile inahesabiwa riba. Kundi kubwa wamelikubali, na nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kutoa ushahidi juu ya wale ambao ni wengi, namna wanavyounga mkono kuuza cash kwa shilingi 10,000 na kwa kuuza malipo baadaye kwa shilingi 15,000. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, pale nilipokosea au kutereza, haya ni malipo, haya ni maumbile ya kibinadamu. Hakuna binadamu ambaye hakosei wala haterezi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ila al-haqqi raddan jamila. Allahumma ruddana ila kitabika wa sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam raddan jamila. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. اللهم صل وسلم على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.